Haijalishi mangapi,
Shalalabakanda Abalabakando ya balabakando.
haijalishi unapitia nini katika maisha yako. Ambia Yesu aingililia katika jina la Yesu.
Ushalalalabalabakanda
Ya Yesu ni kile Mungu anajua ataingililia katika jina la Yesu.
Ushalalalabalabakanda yaba. Shalalalabalabakanda yaba.
Ambia majawabu ni Yesu. Ambia majawabu ya moyo wako ni Yesu.
Shalalalabalabakanda yaba. Siku ya leo Bwana tupatie uwezo, nipe uwezo wa kinywa, nipe uwezo ndani ya moyo wangu, nipe uwezo ndani ya kinywa changu, nipe uwezo, nipe mamlaka ndani ya kinywa changu Bwana, nipe uwezo,
Ambia Yesu ingililia tu. Yesu ingililia katika jina Yesu ni kilinda. Ambia Yesu ingililia katika jina la Yesu. Ambia Yesu siwezi, naanguka tu, maana wewe ndiye muweza.
nipe uwezo.
Katika jina la Yesu. Ambia Yesu tu ni imani yako. Just surrender before the hands of God. Paluka makoni mamutangi. Ya Yesu ni va. Ya Yesu na uochona. Ya Yesu ni tonga nyoka. Vayo makanya wisilite wasa wianata. Ambia Yesu akakusaidie katika jina la Yesu. Tunakuhitaji tu katika jina la Yesu. Nena kwa ajili ya maisha yetu.
Alabalabasoda, libalabakanda ya balabasida, likata ya balabasoda, lekalalabashada, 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 lekedebesha, libalabalakanda, limakanda yaba, leketeyebeshada yaba, libalabakanda yaba, lekata yaba. Lekalalabashadalalaba. Tunakuabudu Yesu, tunakuinua Jehova, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakuinua Mtakatifu, ukatujaze, ukatujalie uwepo wako, ukatujalie neema, ukatujalie ushindi, ukatujalie kibali katika jina la Yesu. Tunakuabudu Masia, tunakuabudu jina la Yesu, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo, tunakuabudu Mungu. Inua mikono yako, mwambie Bwana asubuhi ya leo nastahili. Inulia Bwana mikono yako, mwabudu Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, mwabudu Bwana, mwambie Bwana nastahili. Jesus, we worship you, Redeemer. Tunakuabudu Yesu, tunakuinua katika jina la Yesu. Tunakuinulia mikono yetu Baba, tunakuinulia mikono yetu asubuhi hii, tunakuinulia mikono yetu Bwana, tunakuinulia mikono yetu, tunasema unaweza, tunasema hakuna kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu asubuhi ya leo katika jina la Yesu, tunakuabudu in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Baba, unaweza Yesu, unaweza Bwana. Father, we worship you, Jesus.
Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu katika jina la Yesu. Hakuna aliye kama wewe. Inuliwa na utukuzwe Yesu. In the mighty name of Jesus. Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Usiyeshindwa,
Usiyeshindwa,
shindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Inua mikono yako. Baba, ni asante asubuhi ya leo tunakuinulia mikono yetu, tunasema ni asante kwa wema wako.
Asante.
Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Ukaponye nafsi zetu asubuhi, kutana nasi katika ibada, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Nataka uketi.
Nenda wikale nthi.
Hizi mic haziko sawa kama hii yangu. Mic yangu haiko sawa na haina vibes. Haina vibes. Nataka uketi
Nenda wikale nthi.
na ulete sadaka ya kisasi kwa madhabahu.
Noyete nthembo yaku ya kisiao katika kithembeo.
Tolea kisasi chako dhabihu.
Umesya kisiao chaku nthembo.
Mwambie Mungu, kumbuka kisasi changu,
Wiye Ngai lilikana kisiao chakwa.
kumbuka watoto wangu mahali waliko,
Lilikana ciana ciakwa vala ciĩ.
kumbuka mzee wangu mahali alipo.
Lilikana musee wakwa vala ui.
Ayubu alitoa sadaka kwa siku mara tatu,
Yobu aumasya nthembo maita atatu kwa muthenya.
akiambia Mungu, kama watoto wangu wamekosa, Mungu tusamehe.
Ayia Ngai etha ciana ciakwa niivitisie Mwĩai tuekee.
Na Ayubu alijifundisha kutumikia Mungu,
Na Yobu niweebundĩtie kuthukuma Ngai.
na alifanya hivyo kila wakati na hakuchoka.
Na eka au kila ivinda na ndanoa.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema kujifunza kumtumikia Mungu na kumtolea dhabihu.
Nuseo kwimanisya kuthukuma Ngai na kumumisya nthembo.
Bwana akumbuke kisasi chako,
Ngai nalilikane kisiao chaku.
na wale umetoa kwa sababu ya familia, Mungu akumbuke hiyo familia
Na ala mwaumya kwondu wa musyi wenu Ngai nalilikane musyi usu.
na watoto, kwa jina la Yesu Kristo.
Na ciana syitwani ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Asha, unaweza ukaondoa sadaka
Asha no uvetange nthembo.
ndio tuweze kuingia katika mafundisho ya asubuhi.
Ni kana tulike katika imanisyo sya kioko.
Leo nataka kuzungumza juu ya kumtumikia Mungu na moyo wako wote.
Umunthi nienda umanisya kumuthukuma Ngai na ngoo yaku yonthe.
Serving God with all your heart.
Kuthukuma Ngai na ngoo yaku yonthe.
Serving God with all your heart.
Kuthukuma Ngai na ngoo yaku yonthe.
Unaweza ukatumikia Mungu lakini utumike moyo nusu.
No uthukume Ngai lakini uyithia nduthukumite Ngai na ngoo yaku yonthe.
Unaweza ukakuja kanisani lakini unakuja moyo nusu.
No uke kanisani lakini uyithia ukite ngoo yi nusu.
Na unaweza ukakuja na ukawa umekuja umeweka mayai mingi sana. I wish ungekuwa unahubiri na ukuwa mhubiri mzuri kama mimi, ningekuwa unaosheanga vyombo, singekuongea hizo vitu umeniwekea. Unjuange kitu moja, ukiharibia mtu anahubiri vyombo, huwa unamkata roho. Anaweza kuja hapa na anointing lakini muitoe. Kwa sababu sasa ukifanya fanya hivyo anointing nayo inaenda hivyo. Sababu the more mtu anakasirika kwa madhabahu, Holy Spirit anaenda. Na Holy Spirit ndio anakuanga amebeba hiyo anointing. Nataka tusungumuse
Nenda tunene
juu ya kumtumikia Mungu na moyo wako wote.
yulu wa kuthukuma Ngai na ngoo yaku yonthe.
Katika kitabu cha Luka 8 mstari wa kwanza na wa 4.
Ibuku ni ya Luka 8 mswambe ngina wa kana.
Soma msomaji.
Soma msomi.
Mtu wa keyboard weka strings. Sawa hapo.
Luka 8 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo mbaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Yesu alivyokuwa anahubiri, alikuwa na wamama ambao walikuwa wanasimama naye katika kazi ya kuhubiri.
Ila Yesu atabanasya aina ibeti ila syaungama nake katika utabania.
Wamama toka wakati wa Yesu ndio wanakuanga wengi kila mahali na ndio wanakuanga na roho ya kiungu.
Ila amwaitu nimo kuma ibinda ya Yesu nimo methaa me aingi na nimo methaa na veva wa kutethya.
Na ndio maana katika Biblia wanafananishwa na kanisa ya Yesu Kristo.
Na nicho katika Biblia mavyana na wana kanisa wa Kristo.
Na Yesu wakati alikuwa na umbili, alikuwa na wamama 10 ambao walikuwa wamejitolea kumsapoti na kusimama na yeye kila mahali alikuwa anaenda.
Na ila Yesu atabanasya aina ibeti 10 ila syaungama nake katika utabania.
Walikuwa wametoa mioyo yao na wakatoa mali zao kwa sababu ya kusimama na kazi ya Mungu.
Maumasya ngoo syao na syindu syao kwondu kuungama na wia wa Ngai.
Na wakasema ya kwamba kazi ya Mungu haitaanguka tukiwa tuko hai.
Na masya wia wa Ngai ndukaungama twi thayu.
Na kazi ya Mungu haitadharauliwa tukiwa tuko hapa na tumeokoka.
Na wia wa Ngai ndukavuthwa twi vaa twi atangie.
Hawa mama Yesu alipatana na wao akawaumbilia, hawakuwa wameokoka na wakakubali kuokoka.
Na iveti isu ila Yesu akomanie nasyo iyaendangie amatavisye ovo nginya matangiwa.
Na alipowaumbilia wakaokoka, Biblia inasema mwanamke mmoja alikuwa na pepo 7. Yesu akafukuza zile pepo zikatoka ndani ya yule mwanamke.
Na ila wamatavisye ovo matangiwa, Yesu asya kiveti kimwe chai na maveva mwonza na amakua mauma.
Na yale mapepo yalipotoka, ule mama akasema ya kwamba mimi sitarudi na nyuma, nitatoa moyo wangu kwa Yesu na nitatoa moyo wangu kutumika kwa kazi ya Mungu.
Na ila maveva asu maumie kiveti kyu kyasya kitwa kiatia Ngai na kiithukuma Ngai.
Ule mama moyo wake siku zote aliishi kutumikia Mungu, hakuacha kutumika kwa Mungu.
Kiveti kyu mavinda onthe kyathukuma Ngai kiyaeka kuthukuma Ngai.
Na wale wengine kila mtu alikuwa ametolewa pepo zake.
Na kila umwe asu angi ni maumitwe maimu mo.
Hakuna mtu ambaye hakuenda kwa Yesu hakuwa na pepo.
Vai umwe waendie kwi Yesu utai na maimu.
Huduma ya Yesu ilikuwa ya ukombozi.
Uthukumi wa Yesu wai wa kutangia.
Uthasio.
Wai wa uthasyo.
Na huduma wa ukombozi haukubaliangwi na kila mtu, wewe unapingwa vita.
Na uthukumi wa uthasyo ndwitikilawa ni kila mundu nukuna wa kau.
Kwa hivyo huwa unakubaliwa na wale watu ambao wamesaidikia ndani, sio wale wako nje.
Witikilawa na andu ala matethekete bo nthini ti ala mekuya nza.
Maana huduma ya ukombozi haikubaliangwi na kila mtu.
Nundu uthukumi wa uthasyo ndwitikilawa ni kila mundu.
Na haiendangi kila mtu.
Na ndwendaa na kila mundu.
Kwa nini haikubaliangwi?
Niki utetikilika?
Maana watu ni wenye maroho na mapepo machafu.
Nundu andu Na andu me maveva na maveva mavuku.
Kuna mtu amefunga majini, kuna mwingine ameweka uchawi wake, Na kwa sababu hataki unguzwe, anapinga huduma ya ukombozi.
Ve umwe wiyite nonge akaiya woi wake. Na nundu ndenda uikiitwa, Aikuna uthukumi wa uthasyo.
Na kwa sababu hataki akionekana kiroho,
Na nundu ndekwenda kuonekana kiveva,
aambiwa kuna kitu umeficha mahali, anapinga huduma wa ukombozi.
ewe ve kindu uvithite vandu, Aikuna Uthukumi wa uthasyo.
Kwa hivyo Yesu angekubalika rahisi,
Yesu ndayetikilika mituki.
kwa maana ukienda kwake pepo zinatoka,
Nundu wathi kwake maveva mayuma.
ukienda kwake pepo zinapiga ndulu.
Wathi kwake maveva mayuambu.
Wakasema huyu mtu ni wa majini, wakasema huyu mtu anatumia ile pepo kubwa inaitwa Baali Zebubu.
Masya mundu ni wa mayini. Masya mundu etumia yiimu yila nene yitawa Baali Zebubu.
Kwa hivyo wale waliomkubali ni wale walisaidikia ndani, wale waliponywa na wale walitolewa mapepo.
Kwau ala mamwitikilile na ala matethekiie nthini, ala mavoiwe na ala maumiwe maveva.
Salimia mtu mwambie huduma ya ukombozi ikubali yangu hivi.
Kethia mundu mwe uthukumi wa uthasyo ndwitikilikaa.
Kuna mwingine amefunga vitu zake, hataki akienda hapo siishe nguvu.
Ve mundu wiite sindu syake na ndenda athi vau sithele vinya.
Kuna mwingine anafanya biashara yake na miti shamba,
Ve ungi uthukumaa wia wake na miti.
hataki akienda hapo ishe nguvu.
Ndenda kuthi vu ni kana ithele vinya.
Kwa hivyo anapiga hiyo huduma ya ukombozi.
Aikuna uthukumi usu wa uthasyo.
Lakini kuna wamama 10 waliopatiana mioyo yao, wakasema Yesu, tutakutumikia, tutatembea na wewe, tumejitoa kwako, tumetoa mioyo yote, hatujajitoa nusu, tumetoa moyo wote.
Lakini ve iveti 10 ila syanenganie ngoo syoo. Syasya Yesu nitukuthukuma. Twithi naku. Nitweyumya kwaku. Twaumya ngoo situ syonthe. Twinaumya nusu. Twaumya ngoo yonthe.
Unaweza ukajitoa nusu, unaweza ukapeana moyo nusu na ukose kuona Mungu, lakini ukitoa moyo wote lazima utamuona Mungu.
Na wiyumya nusu. Na unengane ngoo nusu. Na weme kuona Ngai. Lakini waumya ngoo yonthe nikia nukwana Ngai.
Kwa Mungu hakuna hasara, kwa Mungu ni faida.
Kwa Ngai kwi wasyo. Kwa Ngai nutandithyo.
Salimia mtu mwambie kwa Mungu ni faida.
Kethia mundu umwe kwa Ngai nutandithyo.
Hawa mama waliokoka
Amwaitu amatangiiwe maumya sindu syoo.
wakatoa mali zao. Biblia inasema walitoa mali zao wakasimama na kazi ya Mungu, wakiona Yesu amevaa kikoi moja siku nyingi.
Biblia yasya maumya sindu syoo maungama na wia wa Ngai. Mwana Yesu ekite kikoi kimwe mithenya mingi.
Maana wakati huo walikuwa wanavalia vikoi,
Nundu mavinda asu meekia ikoi.
wanaenda wanamuongezea kikoi ingine.
Maithi maimwongela kikoi kingi.
Walitumikia Mungu na mioyo yao yote.
Mathukuma Ngai na ngoo syoo syonthe.
Wapendwa, lazima tutumikie Mungu na mioyo yetu yote.
Endwa no nginya tuthukume Ngai na ngoo situ syonthe.
Upeane moyo, roho yako uitoe kwa Mungu.
Tunengane ngoo. Ngoo yaku minengane kwi Ngai.
Mungu akiwa mbinguni aone umemwanga moyo wote, hauko 50-50.
Ngai yetuni. One utulikite ngoo yaku kwake. Ndwi 50-50.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kama vile wewe unajoin Merry-go-round na moyo wote,
Undu wulikaa katika mwethia na ngoo yonthe.
ndio unaonanga ukiwa kwa merry-go-round,
Nicho wonaa wi mwethiani.
hata muambiwa mnaenda Siaya merry-go-round,
Ona muke wa mwisi aya mwethiani.
unalipa ngali fare na unaweka 200 ya kwenda kutoa.
Nwivaa ngali. Oyikia maneli makuthi kumya.
Huyo mtu ako hapo na moyo wote.
Mundu ucio evu na ngoo yonthe.
Lakini tukisema mambo ya kurusendi iko Kithiolo,
Lakini twasya utavania wovo wi kithiolo.
unasema ya kwamba Kithiolo ni mbali na kuna njua.
Uyasya kithiolo ni vasa na kwisua.
Maana kwa Yesu ulikuya moyo nusu.
Nundu kwa Yesu wokie ngoo nusu.
Salimia mtu muulize ulikuja moyo nusu ama moyo wote.
Kethia mundu mugule wokie ngoo nusu kana ngoo yonthe.
Ukiambiwa toa 200 kanisani, maana ulikuja moyo nusu, unalalamika, unasema na tumetoa sana.
We waumya maneli kanisani. Nundu wokie ngoo nusu. Uiteta. Uyasya itumitie muno.
Na ukiambiwa kwa chama watu wamekufa 7,
Na wewe chamani andu imakuie mwonza.
maana uliingia na moyo wote, unaambiwa tunaongeza 300, unatoa 300 times 7, unapeana, maana moyo uliupeana wote kwa chama ya mazishi.
Nundu walikile na ngoo yonthe. Yiwa nituongela 300. Uyumya 300 maita mwonza. Uinengana. Nundu ngoo wanenganie yonthe. Chamani cha mathiko.
Lakini kwa Mungu au kutoa moyo wote.
Lakini kwa Ngai ndwanengane ngoo yonthe.
Kanisa la Mungu linaweza likang'ang'ana, linaweza likateseka ukiwa na pesa, kwa sababu wewe au kuingia kwa Mungu na moyo wote, uliingia na moyo nusu.
Kanisa wa Ngai maing'ang'ane no ithine wina mbesa. Nundu we ndwalika kwa Ngai na ngoo yonthe. Walikile na ngoo nusu.
Leo nataka watu wajitoe, wajipeane kwa Mungu.
Umuthi nienda andu meyumie menengane kwa Ngai.
Uwezi ukaona Mungu ukiwa moyo bibiti bibiti.
Ndwisana Ngai wi ngoo yaanitie 55.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Huwezi ukabarikiwa na Mungu moyo wako ukiwa 50-50,
Ndwisathimwa ni Ngai ngoo yaku yiyianitie 55
haujitoi, hautoi nguvu zako.
ndwiyumitie ndumya vinya waku onendra ndwi mbesa ndumya vinya waku
Hata kama una pesa, si utoe nguvu zako. Tukusikie kule kuko fellowship uko huko,
tukwiwe kivoyoni wiku
tukusikie uko kesha, tukusikie uko kuluseni,
twiwe wikisia isioni twiwe wikurusendi
maana unatoa moyo wako wote.
nundu umitie ngoo yaku yonthe.
Second Chronicles chapter 21 verse, chapter 31 verses 21.
Mavinda wa keli 31 mstari wa 21.
Second Chronicles 31 verses 21.
Mavinda ni wa keli 31 mstari wa 21.
Nasema hivi: na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake, alifanya kwa moyo wake wote akafanikiwa.
Kazi yoyote alifanya kwa nyumba ya Mungu,
Wia wonthe weekie nyumbani ya Ngai
alifanya na moyo wake wote,
eekie na ngoo yake yonthe
naye alifanikiwa, naye alibarikiwa.
nake ni watethekie nake ni waathimikie.
Kwa nini unakosa baraka kwa nyumba ya Mungu?
Niki ukwa wathimo nyumbani ya Ngai na nyumbani ya Ngai ni ve wathimo nundu ndutethasya na ngoo yaku yonthe
Na kwa nyumba ya Mungu ndiyo kuna baraka, kwa sababu hufanyangi na moyo wako wote, unafanyanga mambo na moyo nusu.
utethasya maundu na ngoo nusu
Hata ukijitoa leo kufanya jambo, utafanya mwezi moja na uache, lakini kama umejitoa na moyo wote, unasemanga nitafanya mpaka siku ile Yesu atakuja, ama siku ile nitaondoka duniani.
ona weyumya kwika undu wika mwei umwe noyeka lakini wiyumĩtie na ngoo yonthe wasya ningwika nginela Yesu ko kanela ngevetanga nthi niki wina chumwa kimwe noyeka nundu ndwaumya ngoo yonthe niki ututaa kanisani myei 3 noyeka nundu ndumitie ngoo yaku yonthe waumisye ngoo nusu na nicho kitu nake Ngai ukuvatite wathimo nundu ndunenganae ngoo yonthe unenganae nusu.
Kwa nini unaimbanga wiki moja na unaacha? Ni kwa sababu hukutoa moyo wote. Kwa nini unapangiaga kanisa wiki miezi mitatu unaacha? Sababu haukutoa moyo wote, ulitoa moyo nusu. Na ndiyo maana naye Mungu amekunyima baraka, maana upeanangi moyo wote, unajipeananga nusu. Kwa nini unakuja kanisani mapema
Niki uka utoka kanisani tene mwei umwe mwei wa keli uyambililia kuka saa 5 nundu ngoo unenganite nusu na kuya ikundini wenda tene nundu wanenganie ngoo yaku na weyumya wenda tene na nduselewa wavika kuu ninguseka nundu ndeto syaku nzeo sitamba naikite ku
mwezi moja, mwezi wa pili unaanza kuja saa 6, saa 5? Ni kwa sababu moyo umepeana nusu. Na kule kwa vikundi unaendanga mapema, maana ulipeana moyo wako huko na ukajitoa. Unaendanga mapema na uchelewi. Kwanza nikifika huko nitashangaa, maana sifa zako nzuri zimeenea huko. Wewe ni mzuri kwa vikundi, lakini kwa kanisa wewe si mzuri.
wewe museo kikundini lakini kanisani ndwi museo.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe
Kuna mtu hapa mzuri kuongoza vikundi huko,
pe mundu museo bakutongoesya ikundi lakini kanisani ndatongoesya kindu
lakini hapa kanisani hata hawezi ongoza kitu. Ni mbaya zaidi, anakujanga akiwa amechelewa, lakini pale nje kuorganize vitu, ataorganize vitu, atakusanya vitu, na akifika kanisani ni moyo wake, maana anatoa nusu, anakuja vile anataka, anaabudu vile anataka.
ni muthuku piu okae musele lakini kuyanza kuseuvya sindu eseuvya sindu ombanye sindu na avika kanisani ngoo yake nundu aumasya nusu ayuka undu ukwenda aithaitha undu ukwenda.
Mungu anataka moyo wote.
Ngai enda ngoo yonthe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe
Hawa watu hawa wote unawaona hapa, maana mioyo yao wametoa,
andu aa onthe mene ba nundu ngoo syoo isumite
wanaendanga kanisa usiku, lakini kesha hawakujangi.
maendaa syathi sya utuku lakini isya isyo mayukaa
Ukiwauliza mambo ya kesha, boma tutaacha na nani?
wamakulia ngewa ya kesha musyi twitia nao
Waambia mbali ya msichana tunaenda kukula mahali,
matavye vandu ve mwitu ukuiwiwa va methi utuku
wanaenda usiku. Hizo mboma mkienda kukula msichana, nani anakuanga?
misyi isu muithi kuya mwitu nuulo ithavo
Yesu.
Yesu
Na kwa nini hamtaki kukuja kesha na kukua Yesu?
na niki mutenda kuka kesha na kuitiwa Yesu
Wengine ukiwaambia mali ya kwenda kukula msichana,
angi wamatavya ngewa ya kuthi uya mwitu
wako sawa, wanaenda.
ni maendete uboo wa kesha na atumia.
Ambali ya kesha ni wazee.
Wamezeeka.
Na ni akuu.
Lakini ambali ya kukula msichana usiku wako sawa, maana kwa Mungu walitoa moyo nusu.
Lakini uba wa kuya mwitu uyu mea naseo. Nundu kwa Ngai maumisie ngoo nusu.
Hawa wamama walijitoa mpaka mali zao, wakiona kitu inakosekana wanakimbia wanaleta.
Amwaitu asu meyu ngina sindu syo ona kindu cha maisema mayete kicha maisema mayete
Hii ikikosekana wanakimbia wanachukua wanaleta. Nitatoa watu wapi kama hao?
niumia andu pata asu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Nitatoa wapi watu kama hao?
Niumia bandu tasu.
Biblia inasema walitoa mpaka pesa zao,
Biblia yasya maumasie ngina mbesa syo mathukumie na ngoo syo.
walitumika na mioyo yao. Hao watu walijitoa.
Andu asu nimeyumasya
Ningekuwa na hao mama saa hii,
keka ninitha na mwaitu asu yu asu mai na Yesu akaya 10
hao walikuwa na Yesu wa mama 10, ningekuwa nimenunua vyuma na nimeanza kujenga hii nyumba, kwa maana walitoa mioyo yote.
nitha niwite syuma na ngambililia kwaka nyumba nundu maumisie ngoo syo syonthe.
Hata wangetoa manyumba yao mabati walete kanisani,
Ona nyumba syo no maumie mabati makaete,
lakini wale watu wa siku hizi mioyo yao wametoa nusu.
lakini ama meyu ngoo syo maumitie nusu.
Biblia inasema ya kwamba kazi yote walifanya kwa nyumba ya Mungu walifanya na mioyo yote, hawakusukumwa, hawakuambiwa fanyeni hivi.
Biblia yasya ati wia wonthe mekie nyumbani ya Ngai mekie na ngoo syo syonthe, mayalasimithwa mayaiwa ikai.
Ndio maana unaonanga nasumbuka, hata sina viongozi wa kuongoza ibada, maana wale watu niko na wao wamepeana mioyo nusu.
Nicho wona ndithina ona ndena atongoi ma kutongosya thaithi nundu ala winamo manenganite ngoo nusu ayuka ithina andu mausie kanisani
Ninakuja ninasumbuka, watu wamejaa kwa kanisa. Unakuta afadhali ukuwa na watu 5 wamepeana mioyo yao kuliko watu 100 na hawajajipeana.
uyithia ni kavaa withe na andu atano manenganite ngoo syo kuvituka andu mayinenganite.
Ndio unaonanga Waislamu watano wanaweza wakashinda kanisa ya Wakristo ya watu 100,
Nicho wona Aislamu atano no makilie vina kanisa wa Kristo andu yana imwe nundu mo nimenenganae
sababu au njipeana. Ikisemekana ni kwenda kwa msikiti wanaenda wote.
kwatwikikana ni kui musikiti maenda onthe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Lakini Wakristo unaweza kosa kanisa wiki 3.
Lakini atangiwa no we meuka kanisani ciumwa itatu
Unaweza kosa fellowship.
no utie kiboyo.
Waislamu wakipanga kitu wanaendanga wote.
Aislamu matwa kindu maenda onthe.
Hawa watu wa dini hawana roho,
Andu ama ndini maibeba
lakini wakipanga kitu wanaendanga wote.
lakini matwa kindu meka onthe.
Wacha sisi tupange kitu,
Ekaite tutwe kindu
utapata ni pastor na wamama na wazee hawayuko.
withia ni pastor na mwaitu na atumia maivo
Nyinyi mnakuanga wapi?
mwithaba
Kwani nyinyi hamkupeana mioyo yenu kwa Mungu?
kwa ninyo muyanengane ngoo cienu kwa Ngai.
Mungu si wa pastor na wamama peke yao.
Ngai ti wa pastor na mwaitu oka.
Mungu ni wa kila mmoja wetu aliyesema Bwana asifiwe.
Ngai ni wa kila umwe wasya Yesu nataiwe anaithukuma na ngoo yake yonthe.
Atumike na moyo wake wote. Kesha tunakuja zote tunajaa hapa.
Kisiaisyo tukoka ithionthe tukausua vaa
Na kesha ni mara ngapi kwa mwezi mmoja? Ni mara mbili.
na kwa mwaitu endaa kesha maita eli
Salimia mtu mwambie umepeana moyo wote ama ni nusu.
kethia mundu mukulio nenganite ngoo yonthe kana ni nusu mukulio
Msalimie umuulize hivyo. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Niliongea na Muislamu mwingine juzi nikimhubiria mama.
Ananenie na mwaitu umwe musilamu aimutabia uvo ale otangie amwia
Akakataa wokovu. Akaniambia, Wakristo nyinyi mnakuanga, hata kama sisi tunakuanga na majini.
asio netha ithe tithaa na maimu
Wakristo nyinyi mnakuanga watu wavivu sana.
Akristo mwithaa mwi onzu muno
Na siwezi kumbali kuingia Ukristo sababu ya uvivu wenu.
na ndisaitikila utangie nundu wa utulu wenu
Unasikianga vile usiku wanaamkanga, wanakuanga hapo wote.
ni mwiwa utuku numokila onthe makathaitha
Lakini saa hii kesha tulikuwa wangapi hapa?
lakini kisiaisyo munai tunaimeana angi manaiva
Wengine walikuwa wapi? Fellowship tulikuwa wangapi?
kiboyo tunaimeana
Wengine mlikuwa wapi?
angi munaiva
Na usianze kusema ati mimi nilikuwa mbisi kwa kazi.
na ndukasio naye mukwatanu yani
Hao watu wanakuanga mbisi, lakini wana buy time,
andu asu methaa na wia lakini mayosesa
wanachukua muda.
mayosesa
Wewe umefika kanisa saa ngapi?
Wovikie kanisani saa siana?
Hata ndio umefanya nichelewe, saa hii nafaa kuwa nimeshamaliza kuhubiri.
Na yu niwe watumithia utavania uselewa oyu ailite ithamini utavania.
Hii baada ningekuwa nimemaliza kuhubiri.
Uthaithio aile ithaminanie naguo.
Lakini kwa kutokujitoa, umefika saa ngapi?
Lakini kwa kwema kwiyumia wavika saa siana?
Umeamka saa ngapi?
Wamukie saa siana?
Sababu ya upipu.
Nundu wa utulu.
Mwingine ameamka saa 1 na leo ni Sunday.
Ungi amuka saa 1 na umuthi wa chuma.
Mwingine ameamka saa 2
Ungi saa 2
na leo anajua ni Jumapili.
na umuthi ni wisi ni wa chuma.
Na kuna mwingine ameamka saa 3.
Na pe ungi wamuka 3.
Bado watu wataingia ibada
Awana andu no maende na uliko thaithi nundu wa utulu.
kwa sababu ya upipu. Hata saa zingine mnafanyanga tunaanza kufikiria hata tutoe kibao tuweke ingine hapa. Hii kanisa nikiandika pale nje St. Paul, utaona vile watu wataingia mapema.
Kanisa waandikwa kibao kingi pa waandikwe St. Paul no nundu andu meulika.
Na alafu tuache kuomba limaganda la baba babazuka. Tusimame hapa tuseme Mwiai ni museo mavinda onthe Malia mutheu wa Ngai utuvoye. Utaona wamekuja mapema.
Na kuyeka uboywa ithiomo kwambia uboywa Malia tuboye wona malika onthe.
Lakini sasa nyinyi ndio mko na wokovu.
Inywe ninyo mwina utangio.
Hao watu wamebeba vitu vyao.
Asu makuite sindu sio.
Wamebeba uchawi, wamebeba tumbako, wamebeba sikala, lakini wameingia mapema.
Makakua makakua mbake, makakua sikala, lakini malikile tene.
Salimia mtu mwambie tuache mchezo.
Kethia mundu mwetu ekane ya ngui.
Salimia mtu mwambie tuache mchezo.
Kethia mundu mwetu ekane na ngui.
Na hata wengine hawakulala vizuri.
Onange maina akoma nesa.
Walilala kilabu.
Makomie kilabu.
Na wengine wakalala kule kwingine.
Nange kungi.
Lakini wametoa mioyo yao.
Lende ni maumitie ngoo syoo.
Kile kitu wamebakisha ni kujitoa kuokoka.
Kila matiele no kwiyumia kutangiwa.
Waombewe toba.
Maboye wotangio.
Na wewe uko na toba, lakini hauna kujitoa.
Na kuwe mutangie. Lakini ndwiyumitie.
Wangapi mnasikia?
Nimeana muku kwate.
Bwana asifiwe.
Yesu natai.
Yaani tukuwa na kujitoa.
Twithe na kwiyumia.
Wazee tukuwa na kujitoa.
Amna utwithe na kwiyumia.
Saa hii kila fellowship ikionekana wazee wanaenda.
Oyu kukonekana kiboyo atumia maenda.
Mtafanya wazee wengine waokoke.
Utumithia angi matangiwa.
Kila mzee akuje kesha Friday hapa.
Kila mutumia oke kisia isio.
Tuombe na aende nyumbani.
Tuboye. Na ithi musi.
Utafanya kanisa ifafanuke.
Witumithia kanisa uthanthaa.
Nilikuja kujua kanisa inauangwa na wale watu wako ndani,
Anaokie kumanya kana kanisa uwawa na ala me nthini.
sio wale wako nje.
Ti ala menza.
Nyinyi mko ndani ndio mnaweza vuta watu wakuje,
Inywe mwi nthini ninyo mwaile ukusia andu moke.
lakini nyinyi mko ndani mnaweza ua kanisa.
Lakini ala mwi nthini no muwae kanisa.
Salimia mtu muulize, wewe unaua kanisa ama unavuta wale wako nje wa?
Kethia mundu mukulie uwaa kanisa kana wikusia ala menza.
Utakapojitoa hata utasababisha wakuje.
Ila ukeyumia ukatumithia moka.
Ukijitoa uingie kwaya na upeane moyo wote, uimbe hapo kwaya na ukae hiyo kwaya, utafanya wamama wengine wapendezwe,
Weyumia ulike kwaya. No inengane ngoo yonthe. Wine kwaya. No yikala vu kwaya. Katumithia mwaitu angi moka.
wapendezwe.
Mendewe.
Lakini kama unajitoa nusu, utakosa baraka za Mungu.
Lakini ena weyumia nusu ukai athimo cia Ngai.
Hakuna mtu aliwahi jitoa kwa Mungu akakosa baraka.
Pai umwe waiyumia kwa Ngai akawathimo.
Kwa Mungu ni faida.
Kwa Ngai ni utandithio.
Huwezi jitoa mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu without change.
Ndwisa yumia mwaka wa keli, wa katatu utaupinduka.
Utaona mabadiliko.
Nukwona kupinduka.
Hiyo kujitoa peke yake.
Kwiyumia kukwoka nasio no withote mbesa
Nimesema hivi, unaweza kuwa una pesa lakini utoe mwili wako kutumika.
lakini umye mwi waku kuthukuma.
Kazi ni mingi ya kutumika, kazi ni mingi ya kufanya.
Wia ni mwingi wa uthukuma. Wia ni mwingi wa kwika.
Uambie Mungu, huu mwili wangu sina sadaka, lakini naupeleka fellowship, naupeleka kesha, naupeleka kanisani.
Wia Ngai mwi wakwa ndi nthembo lakini ni utwaa kivoyo, ni utwaa kisiaisi, nina utwaa kanisani.
Mungu aone hiyo kujitoa, ndio ataleta zile vitu zingine.
Ngai one kwiyumia ku niguo kwete syindu isu ingi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Unaweza kuwa una vitu za kutoa,
No withote na syindu cia kumya
Lakini mwili uko nao.
Indi mwii wina w'o.
Salimia mtu mwambie kama huna vitu za kutoa uko na mwili wa kutoa.
Kethia mundu mwetha ndwi na sindu cia kumya mwii wina w'o.
Hao wamama walijitoa.
Amwaitu asu meyumya na vainawetwa mundu ume.
Na hapo hakujatajwa mwanaume. Walikuwa wanafuata Yesu akihubiri kwa vijiji, wanasimama na yeye.
Matia Yesu aitabania ndwani maungama nake.
Ndio maana hata wakati alikufa walienda kwa kaburi kuangalia kama yuko hai.
Nichonela wakwie maendie kabule kusisya kana thayu
Kujitoa na moyo wako wote, usitoe moyo 50-50.
kwiyumya na ngoo yaku yonthe. Ndukaumye ngoo yaku yaanikite.
Mimi huwa nashangaa na Wakristo wengine, mambo ya dunia uko sawa hivi.
Ni nzeng'aw'o natangiwa maundu ma nthi wi mwailu.
Hata tukiambia watu wa dunia huyu mshirika kanisani ni fake, hawezi njua.
Ona tuke andu manza muthaithi uyu ni mundu o utu mayisa itikila.
Melingola wewe ndio unapikanga wa kwanza na wewe ndio ulalishangi.
Mwethiani nuo obika wa mbee na nuo utakomasya,
Lakini shilingi yako ifanye kazi ya Mungu.
lakini silingi waku uthukume wia Ngai ndwisa umya ndwisa kumya no nginya uvinyianiwe.
Haujawahi jitoa. Huwezi toa. Lazima uvinywe ndio utoe. Ni vizuri kufanya kazi ya Mungu na moyo wa kutaka.
Nuseo kwika wia wa Ngai na ngoo ya kwenda.
Ni vizuri kutumikia Mungu.
Nuseo kuthukuma Ngai.
Biblia inasema namna gani?
Biblia yasya ata?
Katika kitabu cha Second Chronicles chapter 17 verses 3 and 5.
Mavinda wa keli 17 kumelela muso wa 3 nginya wa 5.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you
Give you.
all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Second Chronicles chapter 17 verse 3 and 5.
Mavinda wa keli 17 3 nginya 5.
Inasema hivi: naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati,
Mungu alikuwa pamoja na Jehoshafati.
kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi baba yake,
Alienda kwa njia za kwanza za Daudi baba yake.
asiyatafute Maabali,
Hakutafuta maambalo.
lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli.
Alimtafuta Mungu wa baba yake. Akaenda kwa amri zake, wala si kwa matendo ya Israeli.
Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake.
Bwana akathibitisha ufalme kwa mikono mwake.
Yehoshafati akaletewa zawadi na Yuda wote,
Yehoshafati akaletewa zawadi na Yuda wote.
basi akawa na mali na heshima tele.
Akawa na mali na heshima tele. Jehoshafati alitumikia Mungu
Yosafati athukuma Ngai
vile aliona baba yake akitumikia Mungu.
undu wona ithe yake ithukuma Ngai Ndaviti
Daudi aliona faida vile Daudi alibarikiwa kupitia kutumikia Mungu.
ona undu Ndaviti waathimiwe kwisila kuthukuma Ngai
Naye Jehoshafati akasema nitatumikia Mungu kama baba yangu,
nake Yosafati asya nukuthukuma Ngai ta ithe wake na eyumya.
na akajitoa. Biblia inasema Jehoshafati akawa mwingi wa utajiri
Biblia yasya Yosafati ethe wingi wothwi
na akabarikiwa na akabarikiwa.
na aathimwa na aathimwa.
Wakati unapojitoa kwa roho yako yote, Mungu huwa anakubariki.
Ila weyumya na ngoo yaku yonthe Ngai nukwathima.
Mungu huwa abariki mtu ambaye ajitoi na moyo wote.
Ngai ndathima mundu utaumasya ngoo yake yonthe.
Ukijitoa moyo nusu, ukipeana moyo nusu, ni kama uko kwaya na uyuko kwaya, ni kama uko place na uyuko place, ni kama wewe ni interpreter wa pasa na uyuko.
Ula umasya ngoo nusu wanengane ngoo nusu no ta wi kwaya ti ta wivo ni ta wi wa praise na ti ta wivo no ta wi mwaliuli wa pastor na ndwivo weyumya nusu Ngai ndesa ukwathima.
Ukijitoa nusu, Mungu hawezi akakubariki. Mungu bariki mtu ambaye akianza kufanya kitu anafanya na moyo wote, anajiachilia na roho yote.
Ngai yathima ambililia kwika undu eka na ngoo yonthe eyumitie na ngoo yonthe.
Kwa hivyo ni lazima utoe moyo wako wote, ufanye
Kwau no nginya umanye ngoo yaku yonthe Uthukume wia wa Ngai.
Kazi ya Mungu, ujipatiane kwa Mungu.
Winengane kwa Ngai.
Mungu aone huo moyo, maana Mungu hushughulikia moyo.
Ngai one ngoo isu. Nundu Ngai athukuma ngoo. Mango.
Mungu anatufanya kazi na moyo.
Nuthukumaa na ngoo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Moyo.
Ngoo.
Jehoshafati akasema,
Yehoshafati asya,
kama baba yangu alibarikiwa, maana alikuwa anatumikia Mungu, hata mimi nitatumika.
ethiwe ithe akwa ni wathimiwe nundu ni wathukuma Ngai, onakwa ninguthukuma.
Kama baba amebarikiwa sababu ya kutumikia Mungu, hata mimi nitatumikia Mungu.
Ethe pastor ni mwathime nundu wa uthukuma Ngai, onakwa ninguthukuma Ngai.
Sijawahi ona baba amelala hospitali, hata mimi nitatumikia Mungu nisilale hospitali.
Ndiaona pastor akomete sivitali, onakwa ninguthukuma Ngai ndikakome sivitali.
Nimeona baba amebarikiwa, hata mimi nitatumikia Mungu.
Ninonete pastor mwathime, onakwa ninguthukuma.
Lakini hutaki kutumika na unataka baraka.
Indi ndukwenda kuthukuma na nwenda wathimo.
Ushaiona mtu anataka msaada
Ni waona mundu kwenda ibwe na ndekwenda kuthukuma,
na hataki kufanya kazi? Lazima utumike
no nginya uthukume na ngoo yonthe na ti ngoo nusu, umie ngoo yonthe.
na moyo wote na sio moyo nusu. Utoe moyo wote. Ukienda fellowship unatoka mbali sana bila kulalamika, maana umetoa moyo wako.
Wathi kivoyo uyuma vasote uteta nundu ni umitie ngoo.
Hai, fellowship leo iko mbali sana, leo siendi mimi.
Kivoyo munthi kiivasa ndiui
Huyo ni mtu hajatoa moyo.
mundu ucio ndaumitie ngoo.
Ushaisikia mtu anasema huyo msichana tunaenda kununua kwao ni mbali sana, mimi siendi.
Waiwa mundu kwasya mwitu ucio twendete kuwa ni kwasa kwoo ni kwasa ndiuinye.
Juzi watu walitoka hapa wakaenda Ngalisa juu ya msichana.
Iso ve andu manaendie Garissa nundu wa mwitu maumia 2,000 maiva ngali
Garissa. Wakatoa 2,000 wakalipa ngali na wakatoa pesa za zawadi Garissa.
na mbesa cia muthinzio Garissa
Na wanjaenda kuluseni.
na maina iyo tabania iwe inthoni atangiwa
Simon on you wa Kristo. Sababu hata tukisema tuende kuluseni iko pale Kivingoni.
nundu twasya tu utabania ba Kivingoni.
Kivingoni ni mbali.
Kivingoni ti vaasa
Mahali pa kutumia Mungu.
pandu va kutumia ku
Na mahali ukitumia kamota unalipamia.
na vala waiva kamoto iva silingi yana
Nani anajua watu wa kanisa ya SDA?
na wala mesi kanisa siuta
Inua mkono hivi.
ile kwoko
Wale watu wanatembeanga na kabangi tu hapa kwa.
ala maenda makuite kamubuko
Unawajua? Kwa SDA.
umesi
Unaonanga wakiwa wamejitoaje?
wona ameyumitie ata
Wanatembea SDA. Inaitangwa hivyo SDA. Wewe usinione mjinga, nimesoma. I'm educated. Bwana asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Hao watu wanatembeanga na kambangi
Andu asu maenda makuite kamubuko na meno wa
na wachoki wakienda.
maendete tu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe kwiyumya.
Kujitoa. Hao watu washaipeana mioyo yao.
Andu asu ni manenganite ngosi.
Wacha nikwambie mahali tunapitanianga na watu wa mashetani.
Eka ngutebi wala tubitukania na andu ma maimo pingwa ngoo
Fungua masikio kabisa. Sababu nyinyi mnaimbanga wimbo moja.
inywe mwina wathi umwe
Mbona huyu mtu ameendelea na ako na mapepo? Tunasemanga ako na mapepo na tunajua anaendelea. Sikiza mahali tunapitanianga.
ithukisye vala tubitukania
Mtu yoyote ako na mapepo,
mundu wonthe ina maimo undu wa mbee ni wiyumasya ngoo yonthe
kitu cha kwanza yeye alijitoa moyo wote, si nusu.
ti nusu.
Akiitishwa mtoto atafanya nini?
Aetwe mwana nukunengane,
Akiitishwa mamake atafanya nini?
etwe inya inengane,
Akiitishwa bibi yake
etwe kiveti inengane.
akutwekwetia maana atano mawachoma. Ai, ve andu vao na satani matamuthukuma ona satani mbene ndametikila nundu activity yo ya kwiyumia ni very poor. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Satani ti wenda andu atulu kethia mundu mutabie satani ti wenda andu atulu mateyumasya ona moyo mwithi aitho anzu nutuku atengwa ni kwiyumia kuthi mbeponi utuku na woyaja moyo ndangoete muno ni kwiyumia nzunu utuku atengwa naku saa isu moyo wiyumitie u na kwiwa ukomete saa isu moyo wiyumitie u aete sindu ila useuveiwe unenganie nthembo na aseuvigwa na kwiwa kanisani saa isu umite ona ndumie mbau.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapitanianga hapo kwa kujitoa.
Tuvitukania avu kwiyumya.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Serve God with all your heart.
Thukuma Ngai na ngoo yaku yothe.
Uone kama Mungu atakubariki.
Wone kana Ngai ndekwathima.
Uone kama Mungu atabadilisha historia yako.
Wone Ngai kana ndevindua ngewa yaku.
Umeelewa sasa? Usikuwa unasemanga ati huyu ameendelea, ati huyu ameendelea.
Kwatia. Ndukasyae unu endete unu endete.
Amejitoa.
Akitite kwiyumya.
Je, kama amejitoa, wewe umejitoa kwa Mungu wako?
We naku. Etha ni wiyumitie, we ni wiyumitie, we wiyumitie ngaliko iva.
Umejitoa upande gani?
Wiyumitie ngaliko yiva.
Mshaiona hao watu wanachonganga? Hao watu wanachonga.
Aona andu ama
Rafiki yao wa kuchonga mmoja akufe.
nyanyae woo
Wanaendanga masaka ya kupita Wakristo.
maendaa masaka
Umethea maichonge abu utuku. Maendee na kuomboleza. Indi mundu muthangie no akwe ukethia ona tuithi masaka yani makavila. Basi takaumila abo na kamende kana kasemene. Alange inyuothe Akristo mutiitwa. Lakini wao wanajitoanga hata kama hawana Mungu.
Mo nimeyumasya onetha maina Ngai.
Lakini sisi tusikue watu ambao tuko na roho na hatujitoi.
Tuikethe andu twina veva na tuyiyumasya.
Luke chapter 2 verses 36 and 37.
Luka 2:36 nginya 37.
Luke chapter 2 36,
Luka 2
36 and 37.
36 37.
Luka 2:36 inasema hivi: palikuwa na nabii mke jina lake Hana, binti Fanueli, wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Hebu sikiza.
Ethukiisye.
Waabudu usiku na
Kuthaitha utuku na kuvoya
amevu
na kutia kuya.
akimwana cha miaka 23 takamende ona kivasti kivoya mundu mukani wa miaka 90. Huwa vijana 90 kota kethe na kisio. Ona niona akakita udhela. Neva ndo kabi akakita udhela. Hebu rudia tena. Mwanamke ako na miaka ngapi? Si mimi niliandika. Rudia tena.
Ya ingi.
Na vo vai mwathani mundu muka
Kulikuwa na mwanamke nabii
ula wetawa Ana,
anaitwa Ana,
mwitu wa Fanueli,
msichana wa Fanueli.
wa mbai ya Aseli, nake ai mukuu muno,
Alikuwa amezeeka sana.
na iwekalite miaka 70 na mume wake itina wa witu wake,
Alikaa na bwanake miaka 70.
nake aindiwa miaka 84.
Na alikuwa mjane miaka 94.
84. Ona ndauma ikaluni
Hakuwa anatoka kwa nyumba ya Mungu
akithaitha na kutia kuya
akiabudu Mungu na akiomba na akifast
na kwisuvana utuku na muthenya.
na kuomba usiku na mchana. Mwanamke huyu alikuwa amejitoa.
Kibeti kini cheyumitie.
Huyu ni mtu alikuwa amejitoa.
Ki huu ni mundu weyumitie.
Alikuwa anaomba na amejitoa kwa Mungu.
Ni wavoya na ni weyumasya kwa Ngai.
Liwe liwalo, kwa Mungu sitatoka.
Kwithiwa undu kukethi kwa Ngai ndiuma.
Liwe nimebarikiwa ama niwe sijabarikiwa, kwa Mungu sitoki.
Nithe ni mwathime kana ndi mwathime kwa Ngai ndikuma.
Huwa
Hatukai kwa Mungu kwa sababu tumebarikiwa.
Tuyikala kwa Ngai nundu tiathime.
Huwa hatuabudu Mungu kwa sababu ya baraka.
Tuithaitha Ngai kwondu wa uathimo.
Tunaabudu Mungu kwa sababu tunamjua.
Tumuthaithaa nundu nitumwisi.
Na tunamwabudu wakati wowote, usiku na mchana.
Na tumuthaithaa mavinda onthe, utuku na muthenya.
Huyu mama alisema mimi sitoki kwa Mungu, nitamwabudu Mungu usiku na mchana, maana yeye ni muumba wangu na ni Mungu wangu.
Mwaitu asya ndiuma kwa Ngai, nithaitha Ngai utuku na muthenya, nundu we ni mumbi wakwa na ni Ngai wakwa.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Jemua bako na miaka 32.
James na miaka 32
Haezi kuja kanisa, kuna baridi.
ndoka kanisani kwina mbevo isya Yesu kuvoya ekoma
Kesha kuomba, analala. Alafu anaweka kauongo kadogo.
na yikia kauvungu kaini nikomelela mwana
Nalalisha mtoto. Nakuja tu. Mpaka asubuhi, mtoto analishwa mpaka asubuhi.
akio mwana
Na ukifikisha miaka 70
na wabija 70
kama ya huyu mama, utakuja hapa sasa utakuwa umeenda kabisa.
koka witha wi mwenduvu.
Lakini mama alikaa kwa kanisa
Indi kibeti kiche ekalile kanisani miaka 80 ila ekala kanisani kuvoya na kutia kuya.
miaka 70 yenye alikaa na mume wake, alikuwa anaishi kanisani kuomba na kufunga. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Usu niwe wai wia wake.
Hapa kanisani tuliua maintercessor, hatuna maintercessor kwa sababu watu hawataki kujitoa.
Pa kanisa nitwowaia aboyi nundu andu maikwenda kwiyumya twailetha na aboyi
Tunafaa kuwa na maintercessor. Kila Saturday wanakuwa hapa wakiombea kanisa ibada ya Sunday.
kila wathathatu maketha mamaivoya uthaithi wa wachumwa
Watu wa kujitoa, aidha wakuje washinde hapa mchana ama wakuje usiku walale hapa.
andu makwiyumya moke matinde muthenya muima kana utuku makome aboyi andu makwiyumya
Maintercessor, watu wa kujitoa. Na ninataka hao watu sasa,
na yu ningwenda andu asu
na watu ambao watajitoa mpaka siku ile Yesu atakuja,
na ala mekwiyumya nginya ila Yesu ko
na moyo wote waseme mimi nitakuwa intercessor
na ngoo yonthe masie nye ningwitha wa uvoya wa kuvoya kanisa.
wa kuombea kanisa. Pastor akisema ako na mkutano mahali, mimi nitakuwa naombewa mkutano.
Pastor sie na utavanya vandu ngavoya mukutano usu aboyi
Maintercessor. Ukiwa na mtu ako na shida, nawaambia wanaingia kwa maombi.
etha ve mundu ina thina ndi mailika mboyani etha ni mundu mwau mailika mboyani aboyi
Kama ni mtu mgonjwa, wanaingia kwa maombi. Maintercessor, watu wa kanisa na kuombea watu wengine.
andu mauvoya kanisa na kuvoya angi
Na sitaki maintercessor hawana smartphone,
na ndekwenda avoyi matenela simu ya usolo
kwa sababu tutakuwa tunaamshana usiku, tutatengeneza ngurupu ya intercessor.
nundu ni ve usovwa ngurupu ya avoyi asu
Tutakuwa tunaamshana usiku, tunaomba
paketha na kwamukania utuku tukavoya ila tuteuka kanisa.
wakati kuje kanisani. Nataka watu wa kuomba wale wako na simu ya smartphone,
Enda andu mauvoya ala mena simu isu na meyandikithia umuthi amamane na imenengane kwa Ngai nake Ngai emenenga veva usu na vinya usu kwiyumya
na watajiandikisha leo, niwajue na niwapatiane kwa Mungu, ndio Mungu awapatie hiyo roho na hizo nguvu. Uliza mtu aliye karibu na wewe, wewe moyo wako umetoa wote ama wewe umetoa nusu?
kuliola ivakuvi naku we ngoo yaku ni umitie yonthe kana umitie yaanite
Umegawanya.
ni waanite ndwisa kuona Ngai waanitie ngoo
Huwezi ona Mungu ukiwa umegawanya moyo. Huwezi ona Mungu kama umegawanya moyo.
ndwisa kuona Ngai etha ni waanitie ngoo
Huwezi guswa na Mungu kama umegawanya moyo.
ndwisa ukitwa ni waanitie ngoo
Lazima utoe moyo wote hapa, uamue ukatoe kwa shetani.
no nginya umye ngoo yonthe va kana utwe kuthi kumya kwa Satani.
Yesu akasema hakuna mtu anaweza tumikia mabwana mawili.
Yesu ati pai umwe athukuma mabwana eli eitha ayenda umwe muno
Atapenda sana na atapenda ule mwingine kidogo.
no longe imwenda vaini.
Hayo ni maneno ya Yesu.
Isu ni ngewa sya Yesu.
Kwa hivyo lazima uamue wewe mwenyewe, ukae chini, ujipigie mahesabu, useme nimejitoa na nimeamua.
Kwa no nginya utwe we mwene wikale nthi witalanie masabu wasye nineyumya na ninatwa.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe
Kutumika, serving God with all your heart.
kuthukuma kuthukuma Ngai na ngoo yaku yonthe.
Vitu zinatolewa kanisani.
Syindu siumwa kanisani
Ehe, maana nishaitoa moyo, nikoleti mimi.
nundu niniumitie ngoo niniyumbanitie
Hata zikiitishwa kila siku, niko tayari na silalamiki, niko tayari.
Na syetwe kila muthenya niniyumbanitie na nditeta niniyumbanitie.
Nataka watu watasema niko tayari,
Nienda andu mekwasya niniyumbanitie
na walalamiki ndani ya moyo wao.
mayuteta ngoni syo.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Watu ambao hawatachoka
Andu ala matenoa
kwa moyo wao, wamejitoa.
ngoni syo makite yumya.
Salimia mtu mwingine, waambie kujitoa. Ambia watu watatu kujitoa.
Kethia mundu mwe kwiyumya, kethia andu me kwiyumya.
Mwambie kujitoa. Kujitoa is a sacrifice.
Kwiyumya ni nthembo.
Unasikia?
Ni wikwiwa
Na umejua mahali tunapitanianga na watu wa majini.
na ni mwamanya vala tuvituka na mama nundu we ni wiyumya aketha e nthembo
Maana yeye amejitoa, amekuwa sacrifice yeye mwenyewe. Na akaweka agano.
na yikiotiani na ndikatavya mundu
Na sitawahi ambia mtu. Unasikia? Anaambianga usiambie nani?
na yasya ndikatavya mundu
Na wewe jitoe kwa Mungu na usiambie mtu kama uliwahi jitoa.
na kwiyumye kwa Ngai no nduketavye mundu kana weyumisye.
Ndukethie mundu ungi no imucungĩtie ũmwe nengane kwa Ngai na nduketavye mundu kana we nenganie. Withio no kosa TV ila inyumba ukaete chuma ndutavye mundu kana utwaie kwiyumia. Withio no kosa 1,000 ukaete kanisa ndu ya musee waku nitwaie 1,000 kanisani. Withio no kaete mbui babu lola tutavye musee nitwaie mbui kanisani. Kana nutwaie mbui. Hello somebody. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Nivo maenda nundu imeyumisie kwa majini mundu akanengane inya na ile akuweta kana nunenganie inya. Tuithika inya ukona mundu kekite miwani kuya aimuthimie lou kateunya metho aimanya mbilu akwa ni navaluki kakunithitie metho nundu kaumisie ngoo yonthe akasya kakanengane inya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanengane ngoo yonthe na inyuĩ mũyĩyanga kũu koke sawa nundu ikesi nikeyumisie. Bwana asifiwe. Kujitoa.
Kwiyumya.
Karibu kiongozi wa ibada. Tupigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Tukune Yesu moko maseo.
Pigie Yesu makofi mazuri.